Unajitambua na kwamba wewe unao moyo wa huruma na upendo, lakini uadilifu, lakini na uwajibikaji. Mmeimba wenyewe kwamba sauti hii, yani popote mgonjwa akilia, akifanya nini huku, wewe umeshafika huko pale. Sasa isiwe katika maneno tu, niwaombe wauguzi, haya tunayoyazungumza kwa viapo, kwa maneno na kwa nyimbo, tuyaweke kwenye matendo zaidi. Yaani tuko hivyo tunafanya vizuri, lakini tufanye vizuri zaidi. Tuhakikishe kwamba kazi yetu tunabeba uhai wa watu. Imetokea mahali pengine wauguzi wengine sio waaminifu.
Yake mpeni. Hawa manesi wanafanya kazi sana sana, wanajitoa mno na utendaji uliotukuka, na kama kuna kasoro ni zile ndogo ndogo ambazo zinaweza kurekebishika, lakini manesi wa Mkomaindo pamoja na vituo kwa kweli wanajitoa mno kwenye kutoa huduma, na huduma inaendelea kuboreka kadri siku zinavyoendelea, na vile vile kushirikiana na madaktari, na sisi tunafanya kazi as a teamwork kwenye kutoa huduma. Hakuna cha TMO, hakuna cha TNO, tuko pamoja, tunakimbizana kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo na sisi kama nyinyi uongozi, tunaomba tuendelee kutupa ushirikiano, kutufikishia salamu kwa wananchi, tuko tayari kwa ajili ya hilo.
Uuguzi ni wito. Kwa hiyo tunapenda jamii ifahamu kazi ambazo zinafanywa na wauguzi, wathamini hilo, kwa sababu afya zao zinategemea uuguzi. Ukiacha uuguzi, muuguzi ndo anakaa na mgonjwa muda mrefu. Daktari anakuja ataandika, atafanya vitu vingine, lakini muuguzi ndo anatumia muda mwingi kukaa na mgonjwa hospitali.
Kwa mamlaka husika, naiomba serikali hasa labda wakati wa kuajiri watumishi waiangalie sekta ya afya pia, na kwenye uwepo wa vitendea kazi pia tuna uhitaji mkubwa sana ili kuweza kuwahudumia wagonjwa ipasavyo.